Nitaanza na hili ambalo nimesema nina mambo mawili. Hili ambalo nalisema ni juu ya utekelezaji wangu wa kazi. Ndugu zangu, tulishapewa maelekezo na viongozi wa wilaya kwamba tufanye utaratibu wa kuandika kazi zetu ambazo tunazifanya na tuje tuzipitishe katika baraza la UWT, hatimaye tutazipeleka hapa wilayani na mkoani. Na viongozi wamepanga mwezi wa 7 madiwani wote wa viti maalumu tutakuwepo katika zoezi hilo na tutawakabidhi makabrasha yetu ambayo tumeandaa taarifa zetu za kazi kila kata, na mtapitia na mtasema kama mmezipitisha kwa siku hiyo ambayo mtapitia maandishi yetu. Nitaeleza kwa maneno, sitawapa kwa maandishi kwa sababu ya huo utaratibu umepangwa. Kwa nini nitaeleza kwa maneno? Kwa sababu niko nyuma, nina utekelezaji wa mwaka 22 ambao bado sijaupeleka hapa wilayani na mkoani. Sasa ripoti hii kwa kuwa nimeiandaa na nimeitayarisha kwa mwaka mzima, nikichukua 22 mwezi wa 3 mpaka 22 23 Machi mwaka huu, kwa sababu nimeona na yenyewe miezi mitatu imeshafika. Lakini tutakapokuja kukutana Julai nitaiunganisha, itakuwa na mpaka Julai imekamilika, na nyinyi tutawapatia kwa maandishi, mtapitia, mtaona mambo yaliyofanyika, mtajua mtapitisha namna gani. Ni nyinyi ndio viongozi wetu. Nianzie na kata ya Tandika. Mimi ni diwani wa viti maalumu ninayeingia vikao vya maendeleo vya kata ya Tandika. Kwa hiyo changamoto za kata ya Tandika nazipata kupitia vikao vile ambavyo wajumbe wetu ni wenye viti wa serikali ya mtaa na wengineo. Kwa hiyo wenye viti hawa wanatupa taarifa za mitaa yote ile, changamoto zake, kuna hamasa gani, kuna ushauri gani. Kwa hiyo tukiwa kwenye kikao kile ndio tunayabeba yale, tunaenda nayo kwenye halmashauri. Kwenye kata nyingine tukija kwenye vikao vya mabaraza, ama tumewaita ama nyinyi mmetuita, ndipo tunapopokea changamoto zenu, nazo tunakwenda kuzifanyia kazi. Lakini za kwenye kata ambayo naingia zinakuwa ni nyingi, kwa sababu nashiriki na vikao vyake ni vingi. Kwa hiyo nitazungumzia kwenye upande tu wa elimu kwa ufupi sana. Kuna changamoto ambayo ilitokeza kwenye kata, kwenye shule ya msingi ya Tandika. Shule hii ya msingi ya Tandika imeungana na shule ya sekondari. Pale palikuwa pana ukatili mkubwa, wale watoto wa shule ya msingi wanafanyiwa na watoto wa sekondari. Ukatili mbaya sana ndugu zangu. Walimu walikuwa wanachukua hatua za kuwaadhibu wanafunzi, lakini ilikuwa changamoto ile inaendelea. Nilipofika pale nikaongea na walimu, walichoniambia, tukitaka changamoto hii tuiondoe, tujenge ukuta wa kutenganisha shule hizi mbili, sekondari na msingi. Niliondoka pale kwa vitendo nilivyovisikia wakifanyiwa wale watoto wadogo kwa uchungu sana, kama mzazi sasa, sikuwa tena diwani. Nilipofika kwenye halmashauri nilisimamia hoja yangu hiyo kwa nguvu zangu zote. Hivi ndugu wajumbe, ninavyowaambia, mkurugenzi wetu Eli Huruma ni msikivu, ni mtendaji, yeye na wataalamu wake wakanikubalia ombi hili kwa haraka, wakatenga milioni 50 na hivi ninavyowaambia ukuta umeshakamilika. Lakini nilikwenda kwenye shule ya msingi Makamba iliyopo mtaa Mabatini. Shule hii, ndugu wajumbe wa baraza, imekuwa kama behewa, ni mwanzo mpaka mwisho kwa urefu. Sasa imekatika katikati mwanzo mpaka mwisho, na shule hii tangu imejengwa 1975 haijawahi kufanywa ukarabati wowote. Matokeo yake yale maji yanavyoingia ndani, wale watoto wanashindwa kusoma, inabidi wasogee huku na huku na wanaloana. Lakini pia walikuwa wanaathirika wakati wa jua, wanaathirika, macho hayataki mwanga wakati unasoma. Napo nikajisikia uchungu sana, nikaungana na diwani wangu wa kata Ruzairu Athmani, yeye akaleta mabati. Nikaenda na hoja hii ndani ya halmashauri ya manispaa Temeke, nikaisimamia hoja yangu, na mkurugenzi kama ninavyosema ni msikivu, ni mtendaji. Mkurugenzi wetu anaitwa Elie Huruma, akatoa milioni 20. Nikiwaambia ndugu wajumbe, ukarabati ule umeshafanyika na wale watoto sasa wanasoma kwenye ubora. Nilikuwa mgeni rasmi kwenye kata ya Makangalawe. Dada Jamila nafikiri yuko hapa.
Alitoa changamoto ya kusema wao wana kero kubwa ya shule ya sekondari. Na mimi najua sera Chama cha Mapinduzi inasema kila kata iwe na shule ya sekondari. Nilikuwa mgeni rasmi kwenye kata ya Makangalawe. Dada Jamila nafikiri yuko hapa. Alitoa changamoto ya kusema wao wana kero kubwa ya shule ya sekondari. Na mimi najua sera Chama cha Mapinduzi inasema kila kata iwe na shule ya sekondari. Nikamwambia nalipokea na kwenda nalo kwenye halmashauri yetu. Nikashirikiana na diwani wa kata. Tukaenda kuzunguka. Shida Makangalawe yalikuwa ni maeneo. Lakini yapo maeneo tukayakuta yana uwanja wa mpira na yanaweza akajengwa majengo kwa gorofa na watoto wakapata kusoma kwenye maeneo yao wanaoishi. Tukaendelea kusimamia na diwani kwenye halmashauri yetu. Mwaka huu ndugu zangu tumetenga milioni 400 na ujenzi ule wa shule Julai unaanza kujengwa. Ili tulilimaliza. Upande wa jimbo la Mbagala kwenye kata ya Chalambe, shule ya msingi Kilamba. Ndugu zangu, hapa nilipata masikitiko makubwa kwa sababu nilikuta wanafunzi wengi wako chini, tena wameshonana, darasa moja karibu 120 watoto. Fikiria kuna watoto wameshavunja ungo na watoto wavulana. Hali inakuwaje? Inaanzia pale. Jambo hili liliniumiza. Lakini pia nikapokea taarifa kwa walimu kwamba na watoto wanatoroka kwa kuwa shule ile haina uzio na ina mabonde mwisho wa madarasa. Na hapo nikaenda na hoja yangu nikaisimamia na nikashikiana na diwani wa kata. Mkurugenzi amepokea juu ya uzio, wanalifanyia kazi, wanasema watatenga fungu lakini wanalifanyia kazi. Lakini swala la madawati, nikiwaambia ndugu zangu, nimeshukuru sana kwa kuona mkurugenzi, naendelea kumpa sifa zote. Amekuwa msikivu, amekuwa muelewa na anakubali hoja zetu. Ametenga fedha kwa ajili ya madawati na tumepitisha mwaka huu wa fedha kwenye bajeti yetu milioni tumetenga pale za madawati 200 na tukasimama na hoja hazitoshi, mkurugenzi akakubali, ameongeza milioni 100. Kwa hiyo jumla tuna milioni 300 za kutengeneza madawati. Kidogo lazima nimzungumzie na rais wetu, japo mfahamu kwenye elimu kwenye wilaya Temeke amefanya nini. Ndugu zangu, katika wilaya ambayo inaandikisha watoto wengi kila mwaka, mwaka unaokuja unaandikisha watoto wengi kuliko mwaka uliopita, ni wilaya Temeke. Na changamoto hii ni kubwa. Huko nyuma tukikukuruka kwenye zile shule ambazo zimekuwa na watoto wamefurika, tutajenga madarasa 4, tutajenga madarasa 3. Lakini tangu Mama Samia ashike uongozi huu wa urais mwaka 2021 2022 alituletea hela za Oviko bilioni 3 na milioni 140 na tukajenga kwa mara moja madarasa 157. Nani kama Mama Samia? Hakuna. Yaani kwa kweli alitushangaza. Tunampongeza na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini haikutosha. 2022 2023 Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta fedha kwa ajili ya madarasa ya sekondari bilioni 4 na milioni 140 kwa ajili ya kujenga madarasa 207. Hivi sasa hivi sisi hatuna wilaya Temeke tatizo la madarasa katika shule za sekondari. Nitazungumzia zahanati ya kata ya Tandika. Sera Chama cha Mapinduzi inasema kila kata iwe na zahanati. Tandika ikawa haina zahanati. Kila tukihangaika tunaambiwa hamna maeneo. Pesa zipo lakini hamna maeneo. Nikachukua jukumu nikiwa kama mwenyekiti wa huduma za jamii 2018, nikazunguka kwenye kata yangu yote ya Tandika nikiwa kama diwani wa viti maalum. Nikagundua nyumbani kwetu tunakoishi nyuma yake kuna eneo la wazi. Nikaja na hoja yangu kwa mkurugenzi. Mkurugenzi akaniambia maeneo wazi haturuhusiwi. Nikamwambia hapana, kijiji mlijenga ukumbi kwa kuomba kibali kwa ajili tu ya vikao ama sherehe, lakini hapa kuna huduma ya afya, wananchi wanateseka, tuna wajawazito, walemavu, pamoja na wazee wanakwenda mbali kutafuta hii huduma ya afya kwenye kata nyingine. Ili eneo naomba tukaliombee kibali. Nikasimama ndugu zangu imara, tukapata kibali, tukaanza kutenga fedha. Wakati tunatenga fedha na zahanati ya Mibulani na wenyewe wakaomba tuingize, nikaipambania tukaingiza tukishirikiana na diwani Mkenga. Kwa hiyo kata hizi mbili zikawa zikipewa fedha kwa pamoja kwa ajili ya zahanati hizi mbili. Hivi ninavyowaambia ndugu zangu, zahanati zile zimekamilika na zimeshaanza kutoa huduma na zimetumia zaidi ya milioni 300 mpaka kukamilika kujenga.
Tuna OPD na tuna maternity pale. Leo wananchi wa kata ya Tandika wanafurahia na wao wanapata huduma ya afya ndani ya maeneo yao. Hapa ndugu zangu, nimeacha historia kwa sababu hili nina kila jambo la kujivunia katika zahanati hii, nina mkono ambao nimeupambania. Nimebahatika tena 2022 nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii, nikafanya ziara ya kuzunguka kwenye masoko. Nimekuta hali mbaya sana kwenye soko la Stilio na soko la Tandika. Masoko haya yanatakiwa ukarabati kwa sababu yanavuja, bidhaa za wafanyabiashara zinaloa na zinaharibika, ubora unaondoka. Nikarudi pamoja na changamoto nyingine nilikuta kwenye soko la Mbagala, lakini na la Keko, lakini ilikuwa ni ndogo, kubwa ilikuwa kwenye masoko haya mawili. Nimeenda kusimamia hoja hii. Namshukuru sana mkurugenzi wetu wa manispaa ya Temeke amelipokea, na hivi ninavyowaambia tumetenga milioni 500 kwa ajili ya ukarabati ili wananchi wetu wanaokwenda kununua bidhaa waende kununua bidhaa bora. Tulikuwa tuna kero katika halmashauri yetu ya muda mrefu sana, zaidi ya miaka 25. Wapo wananchi wenye nia njema wametoa maeneo yao kwa makubaliano na halmashauri yetu ili tuweze kujenga mashule. Mfano tumejenga pale Vituka shule ya Ukombozi na shule ya msingi Vituka. Yale ni maeneo ya wananchi wametoa, na maeneo mengine wananchi wametoa, tumejenga zahanati, tumejenga stendi, tumejenga mambo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo, lakini wananchi wao walikuwa hawajapewa fidia ya kupewa mbadala wa maeneo yao. Wananchi wao wamelalamika kwa muda mrefu, nawaambia wananchi wajumbe wangu zaidi ya miaka 25. Kila tukiingia, mimi nimekuta, maana mimi ni diwani wa kipindi cha tatu, nimelikuta hilo. Na kila likijengewa hoja limekuwa lina ukakasi. Lakini kuna wananchi walinifuata wakanipa na vielelezo vyote. Kwa kweli liniuma, mpaka wazazi wao wameshafariki kwa kufuatilia. Leo wamekuja warithi wenyewe sasa wanaanza kuzeeka, hali imezidi kuwa tete. Ndugu zangu, nilisimama na madiwani wenzangu na wenyewe tukakubaliana hoja hii, tukaizungumza kwa nguvu. Hivi ninavyowaambia, yani kwenye hili naweza kusema tumeweka historia manispaa ya Temeke kupitia mkurugenzi wetu. Amefanya kitu kikubwa sana. Amekubali tupate maeneo kuwapa hawa vitu ambavyo vimeshindikana zaidi ya miaka 25. Tumeenda tumepata maeneo kule Tundwi Songani. Mkurugenzi ametoa fedha za mapato yetu ya ndani milioni 274 laki sita hamsini na nne, milioni 273 laki sita hamsini na nne kwa ajili ya ununuzi wa viwanja 72. Tulikuwa na wananchi 72 wana kilio kikubwa cha haki yao. Na nataka kuambia kwamba ni jana wananchi wale tumewaita tarehe 14 jana, tumewakabidhi dokumenti zao za kupewa viwanja vyao, na hivi Jumatatu wanakwenda kuonyeshwa. Lakini tumeshirikiana kwa pamoja, jambo hili tumelisemea tukiwa na meya wetu, hatimaye haki imetendeka. Ndugu zangu, mara nyingi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anatuasa tutende haki, haki, haki. Kwenye hili nasema kwamba manispaa ya Temeke imetenda haki kwa wananchi wake. Na sisi kama waheshimiwa madiwani tumepata faraja kubwa sana kuona wananchi wetu wameondoka wakiwa na furaha na wakiwa na imani na serikali yao.